Tusione jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anahangaika tukaona ni kazi nyepesi. Ni mama ambaye ana uchungu na wananchi wake, na ndio maana ametoa pesa hizi bilioni 3 tujenge shule. Kwa hiyo niwapongeze mwalimu, nikupongeze pamoja na kamati yako kwa jinsi ambavyo mnajitoa. Ni kazi ngumu, lakini ni nyepesi mkiamua. Kuna wenzetu hawajafikia hatua kama hii, lakini tusibweteke na hatua tuliyofikia. Tuhakikishe tunamaliza ujenzi huu kwa muda ule ambao umepangwa. Ndugu zangu wataalamu ambao tunasimamia miradi hii, tumeaminiwa na serikali kuwepo hapa na kuyasimamia haya. Siku zote tujifunze na tuishi kufanya kazi kwa uaminifu, weledi, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zetu. Kuna watu wengi wamekuwa na mazoea ya kudokoa pesa kwenye miradi, ambapo inapelekea watu wengine kuwekwa ndani na wengine kuanza kulaumu taasisi nyingine. Hapana.
Lakini kwenye ujenzi wa shule hii hatujisifii, pamoja na kwamba hizo shule nchini ziko 10, mimi na uhakika kama tulivyokuwa wa kwanza kwenye madarasa yale ya Uviko kujenga kwa ubora na kwa viwango vinavyotakiwa, na hata kwenye hizi shule 10 naamini tutakuwa wa kwanza.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta fedha nyingi, shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Ruvuma. Shule hii mpaka sasa tumefikia asilimia nzuri kwa sababu tumepewa madarasa vyumba 12 tayari vimekwisha jengwa. Tumepata fedha kwa ajili ya mabweni 5, tumepata fedha kwa ajili ya maabara 3, fedha kwa ajili ya vyoo, fedha kwa ajili ya nyumba za walimu wetu nimekwisha kamilika. Hata hivyo tunaendelea na ujenzi, tunaendelea na jengo la utawala na ukumbi wa shule.
Hizi sekondari ziko 10 nchi nzima. Bahati nzuri mkoa wa Ruvuma ulibahatika kupewa hiyo fursa, lakini bado mkashuka chini. Sisi wana Namtumbo mkatuona kwa macho yote, maana si kwamba wilaya zingine zilikuwa haziko tayari kupokea mradi kama huu, nazo zilikuwa tayari, lakini ninyi mkaiona pana Namtumbo, ngoja tuipe kipao mbele. Hilo kwa kweli tunawashukuruni sana.